Acha hapa, watake wasitake, hii ndi nchi ya amani, lazima wafungwe wa Kongo. Sisi ni Tanzania.
Pengine kitu gani hasa ambacho kinakupa nguvu, kinakupa ujasiri wa kuamini siku ya leo Kongo hawatoki hapa?
Cha kwanza napanga na rungu, inamaanisha niko nyumbani. Kongo ye ni mgeni, kwa hiyo hawawezi kabisa akafurukuta. Na pili najiamini, Kongo zamani alikuwa ananiburuza, lakini nilienda akanifunga goli moja kimbinde, ina maana akija hapa atoki. Huu ni uwanja wa kwa Mkapa, zinanyashi, tuko vizuri, lazima wafungwe. Hii ni Tanzania, Watanzania nawaambieni ukweli, njooni kwa Mkapa kwa wingi. Ila nilikuwa naiomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, upande wa Taifa Star, promo ya sasa hivi ya kuiambia Taifa Star washabiki waje au Watanzania waje, waongee na vyombo vya habari pia, wao wanatangaza na pilau. Waseme jameni, kwa Mkapa tutapiga pilau sufuria 200 na ng'ombe 300 watachinjwa ili watu waje kwa ajili ya pilau, uwanja ujae.
Kwani shetani unataka kusema bila pilau watu hawaji?
Wanakuja wengi, lakini sio kama unavyoona labda dabi. Watanzania bado si ni nini uwanja mpaka sasa hivi watu wapo, lakini sio wale. Nilikuwa naomba mpira ujao Taifa Star watangaze pilau tena, yapikwe mapilau, manyama, manini, mapili, biriani, watu waje hapo wajae. Nilikuwa naiomba hiyo naye iwekwe katika mipangilio za kutangaza Taifa Star.
Shetani, kwa namna ambavyo mchezo huu, mchezo wa kwanza uliutazama, kwako unafikiri ni mchezaji gani atakuwa tishio katika upande wa timu ya taifa ya Tanzania, nikiwa na maana mchezaji ambaye kwa namna ambavyo uliangalia mchezo wa kwanza huenda akawa msaada siku ya leo?
Yeah. Msaada leo atakuwa ni Mzize. Mzize yule mtoto ni mrefu, ana futi nzuri na anapambana, na Mzize ana malengo ya kutoka Tanzania au kutoka klabu ya Yanga kwenda kucheza nchi zingine. Ndio maana anapambana. Unapofunga ukiwa Taifa Star unakuwa unajitangaza jina. Kwa hiyo Mzize lazima atafunga, na Mzize ndo atafunga peke yake, ndio leo atakuwa nyota na atakuwa mchezaji bora, mfungaji bora. Huyo ni kimtoto tunaye, ni mtoto, ni mdogo na ni mpambanaji na anakubalika Tanzania nzima. Ni mrefu kuliko wachezaji wote wataocheza leo.
Kwa upande wa Kongo ni mchezaji gani ambaye unamhofia?
Upande wa mpinzani, Mayele hana chochote. Simwogopi yoyote mimi, hata beki ile siogopi. Leo Mkongo leo anachezea na anafungwa. Atazuia kwa kuwa yeye katoa wengi nje, hapa ndani kuna Enonga na Mayele. Lakini wanafungwa hapa ni nyumbani kwangu, nimejipanga vyovyote vile. Kwa vyovyote vile, afe bibi, afe babu, afe kijana, afe mtoto. Lazima Mkongo lazima afungwe. Hiyo ni lazima. Hii ni Taifa Star. Hii ndo nchi ya Tanzania yenye amani. Tuna amani mpaka amani sasa imepitiliza. Leo lazima atafungwa, ndugu mwandishi wa habari. Na waambieni ukweli wa Tanzania, jitokezeni, jaa kwenye ma TV, angalieni Tanzania leo tunashinda goli hili moja linaingia. Kama sio Mzize yoyote atafunga. Na waambieni ukweli.
Na Shetani, ukiachana na mechi iliyotamatika kule Kongo, wengi waliongea wakasema Tanzania kiwango chetu kimeimarika, lakini tumekuwa tukiona timu yetu ya taifa kwamba uaga haifanyi vizuri katika ardhi ya nyumbani. Yeye unafikiri kwamba leo itakuwa ni mabadiliko ya hichi ambacho mnakisema kwamba timu yetu haifanyi vizuri katika ardhi ya nyumbani, kwamba itafanya vizuri katika ardhi ya nyumbani?
Mimi nataka niwaambieni ukweli wa Tanzania, nyuma tulikuwa tunaona, lakini baada ya Mwenyezi Mungu kumleta kiumbe chake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kila sehemu anapagusa kwenye uwekezaji wa shule, kokote pale anapagusa. Mama baada ya kugusa kwenye mipira, sasa klabu bingwa na shirikishi na kwenye Taifa Star, amewatia vijana nguvu. Sasa hivi chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano mipira imekuwa. Kwa hiyo sasa hivi tunachokiangalia ni kuanzia mama atawale, mipira ya Tanzania imeenda mbele kwa kasi. Tumeenda mpaka nusu finali tukiwa tunatumia klabu ya Yanga. Mpaka sasa hivi hapa Kongo kumfunga goli moja, kutufunga goli moja kwake, sisi bado tunajivunia. Kipindi cha nyuma Kongo alikuwa anatuburuza tatu, anatuburuza mengi. Sasa baada ya Mheshimiwa Rais kuanza kuwekeza nguvu kwenye mipira, mama yetu Samia Suluhu Hassan, hey, Mungu ambariki, ampe maisha marefu, amwekee ulinzi wake. Sasa hivi boli la Tanzania linaonekana, vijana wanajituma, na leo tunafunga, nchi inaenda mbele, Taifa Star inapepewa, goli la Mzize naliona, Feitoto atalenga, Shabalala yupo, kuna ukuta wa Baka, yule Baka sio mtu, ile ni jini. Kuna nani, naweza akaingia hata Captain Mwamnyeto, ule Captain Mwamnyeto ile ni nondo kabisa. Tuna kipa kutokea Simba Abdusalim, yule mtoto akiwa anatumikia Taifa Star waga anachanganyikiwa. Kwa hiyo leo wa Tanzania hapa kwa Mkapa, Mkongo anakufa atake asitake, ni marehemu. Wao waende wakaimbe Ndombolo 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 yaye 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 oh, ndo kazi yao. So kwenye mipira tunawazidi amani, tunawazidi viongozi wakarimu, tunawazidi mlima Kilimanjaro, tunawazidi pesa. Wao wanatuzidi kuimba kwenye mpira, walikuwa wanatuzidi, lakini baada ya Mheshimiwa Rais kuwa rais kuteuliwa na Mungu, sasa hivi mechi zinaenda mbele. Mwenyezi Mungu mbariki viongozi wetu wa serikali ngazi za chini na ngazi za juu wanaowekeza kwenye mipira na kutufurahisha roho na kuendeleza vijana. Mungu abariki viongozi wetu. Kama vipi nini, Mheshimiwa Rais, katiba ibadilishwe, awe rais wa milele kabisa, asitoke, anatufanyia mazuri mpaka.